Yesu.
Napokea.
Nimezungumzia kwa habari ya hizo laana, nikasema unakuta kuna laana nyingine ziko kwenu.
Ndio. Ndio.
Mtu mwingine anapata ugonjwa, anasema huu ugonjwa ni wa familia yetu, huu ni ugonjwa wa kurithi, kwa sababu hata babu yangu alikufa nao. Mwingine anadiriki kusema huu ni ugonjwa wa kwetu, kwa sababu hata shangazi alikufa nao.
Ndio.
Ninamtukuza Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Kornelio Aaron wa Yesu na mtumishi Yeremia wa Mungu. Hawa walisema tunaanza ukoo mpya na Mungu, tunaanza ukoo mpya na Yesu, maana yake tunavua ile asili ya dunia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amina.
Unajikuta unatembea kwenye vifungo ambavyo wazazi wako waliwahi kuambiwa au waliwahi kutamka kwamba kwetu hakuna mtu atakuwa na mafanikio, hakuna mtu atakuwa na elimu. Ndio maana kwenu alipotokea mtu akafika chuo kikuu alipata uchizi na ukichaa.
Yes.
Ndio maana akitokea mtu anapata mafanikio haikumbuki hata familia. Nini? Laana. Kuna mtu kwenu hata akitokea leo amemiliki mamilioni, baada ya miaka miwili tutamkuta tena amerudi kwenye hali ya ufukara.
Yes.
Kwa nini? Kwa sababu kuna spirit ya ukoo inakwambia wewe unavunja miko yetu.
Yeah.
Kwetu hakutakiwi kuendesha gari, kwetu hautakiwi kuwa na nyumba, kwetu hautakiwi kuwa na gari zuri, kwetu hautakiwi kuwa na maisha mazuri.
Ndio. Hallelujah.
Hujawahi kuona familia ambazo mama analia ameachwa na mume wake na watoto vivyo hivyo kuolewa.
Yes. Aha.
Kila wakiingia kwenye uchumba na mtu wanashangaa tu asubuhi anaambiwa leo hutakiwi kuendelea na mimi tena.
Ndio. Ndio. Yes.
Wanaume wengine wameleta hadi mahali, lakini ikifikia muda mnakaribia ndoa, vurugu inatokea.
Ndio. Ndio. Aha.
Dada mmoja akawa ni hivyo, kila mwanaume anayemuoa wakimaliza wakirudi nyumbani, wiki ya pili yule mwanaume anafariki.
Ndio. Ndio.
Imetokea kwa mwanaume wa kwanza, wa pili, wa tatu, ikapelekea sasa yule dada anachumbiwa, lakini anaogopa tena kuingia kwenye ndoa. Kwa nini? Kwa sababu anaogopa watoto wa watu watakufa. Jamii ikagundua kwamba huyu dada kila akiolewa watu wanakufa, wakamuita mchawi. Wakati mwingine hata uchawi alikuwa haujui, lakini kwa nini? Kwa sababu kumbe kuna laana za kutoka kwa mababu na mababu.
Yes. Ndio. Kabisa.
Haliruhusu huyu mtu aolewe, haliruhusu huyu mtu aoe.
Ndio. Ndio.
Ndio maana kila mwanamke anayemuoa baada ya miaka miwili wanaachana, baada ya miaka miwili wanaachana.
Aha. Yes. Yes.
Mtu leo anaolewa, hii ni ndoa ya nne.
Aha.
Mungu akusaidie, Mungu akusaidie.
Amina. Amina.
Jambo la tatu linalosababisha watu kufungwa, jina
Jambo la tatu. Ndio. Jina.
au matamko mabaya. Nitaunganisha hizi sentensi mbili. Majina yamebeba vitu katika ulimwengu wa roho.
Yes.
Uliwahi kukutana na mtu anaitwa shida, tabu, masumbuko, majuto?
Shida. Wapo. Wapo. Wapo.
Angalia maisha yao.
Ehe.
Jina imebeba maana katika ulimwengu wa roho.
Ndio.
Biblia inasema ni heri kuchagua jina jema, kwa sababu majina yamebeba maana.
Ehe. Yes.
Kikwetu sisi kuna majina yale ya ukoo huwa wanapewa watu, na anapozaliwa mtu anaitwa huyu ni ukoo fulani, na kuna koo nyingine zimeitwa hadi koo za tembo, kuna koo nyingine wameitwa hadi koo za simba.
Iko. Aha. Ndio. Aha. Aha.
Na huwa ikitokea huo ukoo, labda imetokea simba amefanya vurugu kwenye kijiji, simba hawezi akagusa kwenye nyumba ya hao watu.
Kweli. Yes.
Hata ikitokea tembo amefanya vurugu kwenye kijiji fulani, kwenye ile shamba la yule mtu anaitwa tembo, hatagusa.
Yes.
Nikawa najiuliza ina maana gani? Sijui kama kwenu iko, lakini kwetu ipo. Nikajiuliza majina yana maana gani? Nikagundua majina yana connection katika ulimwengu wa roho. Ndio maana mtoto wako ulipoamua kumuita jina la bibi yake, alichukua tabia zote za bibi yake, alimiliki uchawi wote wa bibi yake.
Yes.
Kwa nini? Kwa sababu umemmilikisha jina la bibi.
Uh-huh.
Mtoto alipozaliwa ukasema amekuwa na pua kama ya bibi yake, ukaamua kumuita Magdalena, ukaamua kumuita jina fulani la bibi yake.
Uh-huh. Uh-huh.
Unashangaa katoto.
Yes.
Jina lina maana.
Sema yote.
Jina lina maana.
Hapo ndio nataka.
Ndiyo maana Yesu, Biblia inatuambia kwamba Yesu kwanza lilikuwa ni jina la kawaida kabla halijakirimiwa kuwa na nguvu, kabla halijapewa mamlaka, lilikuwa ni jina la kawaida.
Ndio.
Ndiyo maana kulikuwa kuna season za majina. Ilikuwepo Yehova, alikuwepo Mungu ambaye ni niko ambaye niko, yalikuwepo majina mengi, lakini katika yote Yesu
Ndio.
likapewa nguvu. Maana yake jina huwa lina uwezo wa kubeba uvuvio wa fulani.
Kabisa.
Jina lina uwezo wa kubeba uvuvio wa roho fulani.
Ndio.
Umebeba jina gani? Umebeba jina gani?
Hiyo ni swali.
Jina lako lina maana gani?
Jiulize, hiyo ni swali.
Nataka nikuambie leo, jina lina maana kubwa ya ulimwengu wa roho.
Ndio. Kabisa.
Ndio maana sisi wa Kristo tunapombatiza mtu na kumwona na jina lisiloeleweka, huwa tunambadilishia jina baada ya kubatizwa.
Ndio. Hapo hapo.
Tuna maana kubwa kumbadilishia jina, maana tunaelewa jina limebeba jambo, limebeba roho.
Ndio. Yes. Ndio.
Jina linaweza likamwangamiza mtu na jina linaweza likamwokoa mtu.
Ndio. Kabisa.
Haleluya, haleluya, haleluya!
Amen. Amina.
Kama uko hapa, haleluya, haleluya.
Amina. Amina.
Nataka nimalizie, nikazungumza kwa habari ya matamko, nikasema yamkini maisha yako yaliwahi kutamkiwa laana na ikaishi.
Aha. Matamko. Yes.
Kuna watu waliwahi kutamka laana juu ya maisha yako. Biblia inasema mauti na uzima u katika uwezo wa ulimi. Maana yake kuna watu waliwahi kukutamkia maneno yaliyosababisha maisha yako kuwa hivyo yalivyo. Kuna watu walitamka wewe hautafanikiwa, na ndivyo ikawa. Na hayo maneno huwa yananuizwa. Tunapozungumzia kwa habari ya manuizo, huwa tunazungumzia maneno. Maanake kuna watu walipeleka sadaka mahali na wakanuiza. Sikia nikwambie, hayo manuizo huwa yanaishi, yanahitaji upate ufahamu wa namna ya kufuta hayo manuizo. Manuizo yanaishi, na wakati mwingine wa mtu anaweza akakuletea zawadi aliyoinenea, ameitamkia. Unapokea nguo, unasema nililetewa nguo na rafiki yangu, kumbe imetamkiwa kwamba akivaa hii nguo atakuwa anaonekana kama fisi. Unashangaa ulilala vizuri na mume wako, asubuhi mnaamka amekununia. Kwa nini? Kumbe ile nguo. Matamko.
Matamko.
Wakati mwingine wakanuiza, mganga akamwambia okay, mpelekee zawadi ya hela. Mtumishi wa Mungu Kornelio siku moja akawa anaomba na mtu. Wakati anaomba na yule dada, yale mapepo yalivyolipuka yakaanza kusema, yakasema tumefunga maisha yake na tumefunga uchumi wake. Akaulizwa vipi, kivipi? Yakasema tulimpa, mimi ni fulani ambaye ni ndugu yake wa karibu. Akasema nilimpa zawadi ya 300,000, alipoichanganya na pesa zake tu, tukawa tumefunga milango yote yote ya mafanikio. Kwa hiyo leo anashangaa tu vitu haviendi, biashara haziendi, kumbe alipokea zawadi ya hela 300,000. Fikiria leo, sio tukwambie yule aliyekupa 300,000 ndiye adui yako aliyekuloga. Hautakubali kwa sababu utajiuliza maswali, aliweza kunipa 300,000, itakuwaje unamuita adui yangu?
Aha. Jamani.
Nataka nikwambie watu, dunia imeharibika, watu wamejaa chuki, watu wamejaa vinyongo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unapopokea hizo zawadi, wakati mwingine ziombee, kwa sababu maadui hawatoki mbali na kuonao kuzunguka.
Ndio.
Siku moja nikawa nasema mwizi hawezi kukuibia mwizi asiyekujua.
Aha. Yes.
Anayekuibia ni yule anayejua wewe unaingia saa ngapi na unatoka saa ngapi.
Ndio.
Anayekudhuru ni yule ambaye anakufahamu.
Yes.
Ili wachawi wapate access ya kuingia kwenye maisha yako, lazima wakutane na mtu atakayewapa password ya maisha yako.
Aha. Yes.
Kwa hiyo lazima wakutane na mtu anayekujua vizuri.
Amina. Yes.
Wakiingia hapo wakichokonoa tu kidogo, unashangaa phone locked.
Ndio.
Kumbe ni nini? Kuna watu walijua password yako.
Aha.
Mungu akusaidie.
Amina.
Mungu akusaidie.
Amina.
Kuna watu wengine mmewakumbatia mashangazi, wajomba, bibi na mababu, Lakini hao ndio wanasababisha leo unaishi maisha.
Wapigwe leo.
Leo wanasababisha unaishi maisha ya taabu na shida.
Ndio.
Natamani nikwambie kwa neno la Bwana siku ya leo, Mungu akusaidie kutoka kwenye hiyo hali katika jina la Yesu.
Aha.
Mungu akusaidie kutoka kwenye hivyo vifungo kwa jina la Yesu.
Amen. Pokea.
Kunaye Mungu wa uzima ambaye ataachilia neema mahali hapa, na ukikubali kufunguliwa jioni ya leo, kuna watu wataondoka wamefunguliwa mahali hapa.
Ndio. Tunakubali.
Kuna watu wataondoka na uzima mahali hapa.
Ndio.
Kuna watu wataondoka na nguvu mpya mahali hapa.
Ndio. Yes.
Umekosa nguvu ya kuomba kwa sababu ulikwisha fungwa kitambo.
Ndio. Yes.
Kila ukianza kuomba unasikia usingizi mzito.
Aha.
Ukiamshwa ili uombe ndio unaona kama watu unawachukia watu.
Yes.
Ulifungwa. Umefungwa usiende ibadani. Ndio maana kanisani umekuwa unalazimishwa kwenda.
Ndio. Ndio.
Shetani anajua siri ya mafanikio yako iko wapi.
Aha. Ndio.
Jambo la mwisho, uchawi na nguvu za giza.
Aha. Uchawi na nguvu za giza.
Nimezungumzia kidogo hapo. Unafungwa, wachawi wanaweza wakaona access ya kufunga maisha yako pale tu utakaporuhusu ule mlango wa kwanza ufanye kazi, mlango wa dhambi.
Yes. Ndio.
Wachawi wanaweza wakafunga biashara yako. Na siku zote nikwambie, mchawi huwa hakuwazii mema, waganga hawakuwazii mema. Kama uliwahi kwenda kutafuta mafanikio kwa waganga, kifungo chako kilianzia hapo, kwa sababu hata wao ni wachawi waliobadilishiwa jina tu. Miungu wanayoiabudu ni ile ile. Ndiyo maana mganga hawezi kukusaidia kukimbiana na mchawi, hawezi, kwa sababu hata yeye spiriti yake ni hiyo hiyo. Wote ni waabudu shetani, hata hao ni wapunga mapepo. Leo unamhitaji Yesu kwenye maisha yako.
Yes.
Leo unamhitaji Yesu kwenye maisha yako akusaidie.
Yes. Yes.
Kuna watu hapo wamefungwa vifungo vikali.
Ndio.
Nini kinakusaidia kufunguka kutoka kwenye vifungo?
Ndio.
Toba.
Yes.
Jambo la kwanza litakalokusaidia kutoka kwenye hivyo vifungo ni toba.
Yes.
Kama unaandika, andika Mambo ya Nyakati wa Pili. Nataka nimalize hapa. Nyakati wa Pili sura ile ya 7 mstari wa 14.
Ndio. Aha.
Biblia inasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao, kuiponya nchi yao.
Inasema ndio. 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 Aha. Ndio. Ndio. Amen.
Toba. Toba huturudisha kwenye nafasi ya kutoka kwenye vifungo vya adui.
Ndio.
Toba kurudi kwenye nafasi.
Yes.
Toba. Jioni ya leo natamani urudi mbele za Mungu kwa toba. Umwambie Mungu, ninarudi, nimekukosea, nimekutenda dhambi. Kuna watu wanakujaga makanisani, wakimaliza kuombewa wanaenda kutafuta wale wasoma nyota na wapiga ramli.
Ndio. Ah.
Natamani urudi leo mbele za Mungu kwa toba.
Ndio.
Natamani urudi mbele za Mungu kwa toba leo.
Ndio.
Haleluya.
Amina.
Jambo la mwisho, ili ufunguliwe
Ndio. Aha.
ni lazima ukubali kwamba umefungwa na ufahamu umefungwa wapi.
Ndio. Yes. Aha.
Chukie hiyo hali ya kufungwa kwako, ichukie hiyo hali ya kufanya biashara na haikui, ichukie.
Yes. Sana. Aha. Kabisa.
Huu ni mwaka wa 4, biashara yako bado inaendeshwa kwa mkopo, ichukie.
Yes.
Mtaji wako kila Jumatatu unaenda kukopa 2000 ili uongezee mtaji, hiyo biashara kuna mahali umekamatwa.
Ndio.
Wewe umekuwa ni mtu wa kulipa madeni na kukopa na kulipa madeni na kukopa.
Aha.
Mungu akusaidie kutoka kwenye hivyo vifungo.
Amina.
Wakati naongea hivyo unasimama sasa.
Simama mahali ulipo.
Watumishi wa Mungu wako hapa, sharadabaya, watakusaidia kuomba, lakini natamani wewe kabla hujaombewa, sharadabaya, wewe uelewe wapi umefungwa.
Unaweza kunyanyuka juu. Fungua tu moyo wako. Fungua moyo. Fungua moyo wako.
Kama unasema ninaona kuna mahali ambapo maisha yangu kuna namna yamefungwa, inua mkono wako juu.
Ndio. Ndio. Yes.
Usiogope kwamba mimi ni mwombaji. Usiogope. Shaya dabaya. Wewe unaona kabisa, asante, asante mtumishi wa Mungu.
Ndio.
Unaona kabisa namna ninavyoishi, kuna namna ninaona niko kwenye vifungo.
Yes. Ndio.
Chukua hatua uje hapa mbele. Sharadade.
Ndio.
Narudi,
Wewe ambao unajikuta uko kwenye kifungo, sogea mbele ili maisha yako.
narudi kutoka mbali.
Unajikuta uko kwenye shida, unajikuta uko kwenye shida ambayo unashindwa kutoka, basi karibia mbele ili upate kufunguliwa.
Yesu
Usijisikie aibu, usijisikie aibu.
unikaribishe sasa naru.
Maisha yako Mungu yuko mahali hapa kwa ajili ya kukukomboa.
Tunaweza kuimba pamoja. Sema narudi, imba kwa kumaanisha leo. Kutoka Bwana Yesu, Yesu wangu,
Miaka mingi sasa narudi, Bwana unikaribishe, narudi, narudi. Kutoka Baba. Kuna mambo mengi yanaweza yakakamata maisha ya mtu, na wakati mwingine unaweza usijue kwamba umekamatwa,
Ndio Bwana. Yes.
lakini utakuta kuna mambo yanajirudia rudia kwenye maisha yako. Juzi nilikuwa naongea na mama moja, alikuja ofisini kwangu, pia mchungaji, mimi siwezi kumiliki fedha zaidi ya shilingi 100,000. Ananiambia ikizidi hapo magonjwa yanainuka, panatokea kwa hiyo nakuta sina fedha. Wakati ananielezea pia unawekewa mipaka na watu ambao ni familia. Nikamwambia mtu fulani ndiye aliyekuwekea mipaka. Akaniambia hapana, huyo unayemsema ndiye anayenisaidia kuliko wote. Ati namwambia ngoja tuombe, kabla hata sijaanza kuomba, yale maroho yanasema usimfungue. Tumeitumia nyota yake miaka 7 na fedha zake zote zinakuja kwetu. Yeye anahangaika kufanya biashara, anahangaika kufanya si ndio tunayefanikiwa, yeye hajawahi kufanikiwa.
Na kuombea jioni ya leo.
Yes.
Nawezekana kuna mahali umebanwa, unapambana afya ikubali, unapambana watoto hawaeleweki, unapambana ndoa haieleweki, unapambana maisha yaeleweki. Nitaomba na wewe. Na mahali hapa iko neema kubwa sana ya Mungu ya kukufungua, na utakuwa huru kwa jina la Yesu.
Amen. Yes.
Utakuwa huru kwa jina la Yesu.
Yes.
Nauona moto wa Bwana kwenye viwanja hivi na nguvu za Mungu zinamfungua mtu mmoja majira haya. Haijalishi nyota yako imeibiwa, nyota yako imechukuliwa na watu waovu. Haijalishi kuna ndugu wa karibu amechukua nyota yako. Haijalishi ni nani kabeba hiyo. Kwa kuwa leo Mungu amesema nasi kwa habari ya kurejeshwa. Na mtumishi wa Mungu amesema Roho wa Bwana alikuwa juu yake ili akufungue akuweke huru. Ninatangaza sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu, kila aliyesogea mbele mahali hapa, naachilia kufunguliwa kwake kwa jina la Yesu. Naachilia kufunguliwa kwake kwa jina la Yesu. Ewe uliyechukua nyota ya mama huyu, popote ulipo sasa, ninakukamata katika ulimwengu wa roho. Ewe unayekuja kwa dada huyu kama jini mahaba, ninakukamata katika ulimwengu wa roho. Ewe unayekuja kama kivuli, ewe unayekuja kama nyoka, ewe unayekuja kama wanyama, ewe unayekuja kama wazee wa zamani, ewe unayempeleka makaburini, ewe unayemchukua na kumpandisha milima mikubwa, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninakulipua kwa moto na kupiga kwa moto. Natangaza kufunguliwa kwako sasa. Naalika moto wa Bwana mahali hapa, kila aliyefungwa, kila aliyewekwa makaburini, kila aliyewekwa milimani, kila aliyewekwa mahali popote amefichwa kwenye chumba cha giza, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninakufungua sasa. Naona kuna mtu amebadilishiwa mikono.
Yes.
Amebadilishiwa ya kurejeshiwa mikono yako kwa jina la Yesu. Naachilia neema ya kurejeshiwa mikono yako kwa jina la Yesu. Naachilia neema ya kurejeshiwa nyota yako kwa jina la Yesu. Naachilia neema ya kurejeshiwa nyota. Fungua kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Pastor Shedrack, njoo kaa mbele ya watu nikupe maelekezo. Weka mikono yako juu ya mikono ya mama. Ehe, namna hiyo. Baba, neema yako niachilia kwa mtumishi wako. Hiyo roho iliyoshika mikono mama huyo, kuanzia sasa mikono hiyo inaachilia moto ndani yake na anafunguliwa sasa kwa jina la Yesu. Anafunguliwa sasa. Anafunguliwa sasa. Anafunguliwa sasa. Anafunguliwa sasa. Jina la Yesu. Mikono yake sasa. Anarejeshewa mikono yake sasa kwa jina. Hawatatumia tena mikono yako. Kuanzia leo itakuwa mwisho kwa jina la Yesu. Weka mikono juu ya mama huyo kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Tunaachilia kufunguliwa sasa. Kwa jina la Yesu. Kwa jina
Kila roho za kufungwa kwenye maisha yako, kwenye maisha yako, kwenye maisha yako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hizo roho, hizo nguvu zinakamata maisha yako.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Wewe uliyeingia kwenye mkono huu, 1, 2, 3 ya mwisho. Bye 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 bye. Toka! Uliwekwa hapa kwa maagano, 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 na Hii sasa itaachiliwa baraka za Bwana. Wewe uliyechanja mikono ukaachia chale mahali hapa, uliacha chale zako ukatamka matamko, na leo tumefundishwa kwa habari ya matamko, nami ninatamka kila baya lililoachiliwa kwako nalivunja. Natamka tamko la baraka kuanzia leo. Chale nimezifuta katika jina la Yesu. Moja, mbili, roho ya mauti kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ewe jini mauti, ewe jini mauti, umetumwa na umekuwa ukiingia kwenye vyakula vya mama huyu, umekuwa ukiingia kwenye maisha ya mama huyu, umekuwa umeingia kwenye maisha yake, na kuamuru jini mauti, chomoka kwa mama huyu haraka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba, neema yako ni kubwa. Haijalishi wamemuita majina gani, majina ya kutupwa, majina ya dharau, majina ya kejeli, lakini mama huyu leo yuko salama kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba, mfalme mwema, Mungu wa neema, naiona roho imekaa kwenye mgongo wa dada huyu, na hiyo nguvu imeshikilia mgongo wako. Ni mateso, ni roho ya kufarakanisha ndoa. Wanajua wakikaa mgongoni kwako utachoka, wakikaa mgongoni kwako utaugua. Na kamata kuanzia kiuno, uti wa mgongo mpaka utosi. Hizo pingili wanazosema zimesagika, hizo pingili wanazosema zimeumizwa na hazitakaa sawa mpaka dawa, mpaka uwe na dozi nyumbani. Leo tunaachilia dozi ya damu ya Yesu, na huo mzimu uliotumwa kwako, hiyo roho ya jini mahaba inayotaka kukutesa, napoweka mkono juu yako ninakufungua na kila nguvu za mateso kwa mamlaka ya jina la Yesu. Moja, malaika wa uponyaji naona wanapita kwenye mgongo wako. Fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka, chomoka kwenye mgongo. Moja. Huu ni moto, naongeza moto. Mbili, naongeza moto. Tatu, moto. Nne. Tulia, utanyamaza, hautatulia, hautanyamaza. Umegeuka kuwa kichomi, umegeuka kuwa kichomi kutoka maumivu ya mgongo na umekuwa kichomi. Utaachia, hautakamata chembe ya moyo, hautakamata kifua, hautakamata tumbo, hautakamata mgongo tena, hautakamata tena. Na kuamuru, haya, mwachie dada. Fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka, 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 na kuzungushia moto, shia moto, zungushia moto, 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 moto wa damu ya Yesu, damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu. Haraka, fanya haraka, haraka, na kuongeza moto, na kuongezea moto, kuongezea moto, kuongezea moto. Hautatulia, sitokuacha, sitokuacha uendelee kumtesa dada huyu, sitakuacha uendelee kumtesa. Na kuamuru sasa, chomoka uende. Na kuamuru tena, chomoka uende. Kuamuru tena, chomoka uende. Na kuamuru tena, chomoka uende. Kuamuru tena, chomoka uende. Achia tumbo hilo, achia, achia. Na kupiga kwa jina la Yesu. Piga kwa moto kwa jina la Yesu. Na kupiga kwa moto kwa jina la Yesu. Hautatulia, hautanyamaza, huwezi kubaki kwenye mwili huu kwa jina la Yesu. Na kupiga kwa moto kwa jina la Yesu. Na kulipua kwa moto kwa jina la Yesu. Fanya haraka, mwachie dada huyu. Fanya haraka, mwachie. Fanya haraka, toka kwenye maisha yake. Ndoa yake itakuwa salama kuanzia leo. Itakuwa salama kuanzia leo. Itakuwa salama kwa jina la Yesu. Itakuwa salama kwa jina la Yesu. Chomoka kwenye mgongo huo. Chomoka kwenye uti wa mgongo. Fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka. Haraka, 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 haraka. Hii ni oda ya mwisho. Oda ya mwisho.
Oda ya mwisho, ninakuona umekaa hapo, umejiita magonjwa ya pingili za mgongo, lakini ulitumwa ukae hapo. Ulitumwa ukae hapo. Na hapo nawasha moto. Nawasha moto. Nawasha moto. Nawasha moto. Nawasha moto. Chomoka kwenye mgongo. Nawasha moto. Nawasha moto. Nawasha moto. Nawasha moto kwenye mgongo kwa jina la Yesu. Haya, aga uende. Una mamlaka kukaa hapo. Inua mikono juu. Baba Yesu, asante kwa kuwa wewe ni Mungu na umemponya dada huyo, na kuanzia leo maumivu ya mgongo kwisha. Maumivu ya mgongo kwisha katika jina la Yesu. Baba, ninaibariki ndoa ya dada huyo. Wewe uliyeingilia ndoa hii kwa siri, kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo ninaivunja hiyo ndoa katika ulimwengu wa roho.
Kwa jina la Yesu.
Naivunja hiyo ndoa katika ulimwengu wa roho.
Kwa jina la Yesu.
Huyo atabaki kuwa mke na yule atabaki kuwa mume wake.
Ndio. Ndio.
Hakuna atakayeweza kuivuruga ndoa hii. Nimetamka kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Ndio. Ndio.
Amen.
Baba, niko nasikia muulize kwa hapa sasa.
Njoo, njoo dada, njoo dada, njoo, njoo, njoo.
Ili aamini kama Mungu amemfungua.
Sawa.
Ni kitu gani alikuwa, ni kitu gani ambacho hakuwa unakifanya?
Msikilize baba.
Kama ni kuinama chini na kuinuka, ulikuwa unashindwa. Kwa sasa hivi inama, mikono yako iguse pale chini na unainuka. Ile kitu ulikuwa unashindwa kufanya, fanya sasa hivi katika jina la Yesu. Au kuwa unaweza. Na kwa sasa unaweza kwa jina la Yesu. Mungu akusaidie jina la Yesu. Umefunguliwa. Amini, na usiende tena mazoezini kwa hospitali, ni uongo. Amini kwamba Mungu amekuponya leo.
Natamani tumuombee mama, yupo Dar es Salaam, lakini nafsi yake haipo Dar es Salaam.
Ndio. Yes.
Ni kama kuna sehemu yupo anafanya kazi nyingi sana, na mikono yake anakusanya fedha kwa mikono, lakini anazikusanya kwa mtu.
Nimeenda kwa mtu mwingine.
Yeye hana kitu, na wamepiga hata watoto wake wasimsaidie.
Ndio.
Lakini mama huyu sio wa kuishi maisha haya.
Simama wima tupate kumwombea.
Naomba tumkomboe mama huyu, kipato chake kibaki, kipato chake kiwe cha kwake.
Simama uonyeshe tu mkono wako. Ndio.
Tumishi tusema
Simama tu wima mahali unapokaa.
kwa leo unaweza ukawa uko salama, unaweza ukawa uko vizuri, lakini huijui kesho yako.
Uwe na moyo wa kumwombea mwenzako anapo. Unaweza kuwasha tandio.
Ninaongea Kiswahili kabisa. Kama upo na sisi kwenye mkutano, naomba usimame.
Simama kwa ajili ya kumwombea. Ingawa uko mgeni, wewe simama tu.
My Lord. Hebu inua mikono yako juu. Unaweza kuvua viatu ukakanyaga ardhi kabisa.
Fungua moyo wako kwa leo uwe umefunguliwa kabisa.
Tushirikiane kanisa. Hebu sema Baba, katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu, jioni ya leo tunasafiri pamoja mpaka Tanga, kwenye ardhi ile ya Tanga,
Jioni ya leo tunasafiri pamoja mpaka Tanga, kwenye ardhi ile ya Tanga, ikiwa amekanyaga ardhi kwa nyayo zake,
ikiwa ile amekanyaga leo nyayo zake kwenye ardhi hii iliumbwa na wewe Yesu,
iliumbwa na wewe Yesu, na ile ya Tanga imeumbwa na wewe.
hata ile ya Tanga iliumbwa na wewe.
Pale walipoweka nyayo zake, wakaweka kitovu chake, wakaweka nafsi yake, wakaweka nyota yake kwenye duka lile, kwenye duka lile anatafuta mapato na yote ishia kule dukani.
Pale walipoweka nyayo zake, wakaweka kitovu chake, wakaweka nafsi yake, wakaweka nyota yake kwenye hiyo duka, kwenye duka lile ametafuta mapato cha kule dukani.
Leo hii tunamrejesha hapa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Leo hii tunamrejesha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Tunazitoa nyayo zako kule ulikozaliwa, kule walikokuficha, na tunakuleta Dar es Salaam kwa jina la Yesu.
Toa nyayo zako kule ulipozaliwa, kule walikokuficha, tunakuleta Dar es Salaam kwa jina la Yesu.
Tunakuita njoo, kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu.
Tunakuita jina la Yesu, jina la Yesu.
Ninamfungua mama huyu sasa.
Na nyayo zake zinasafiri. Naona anavuka pwani. Anavuka mipaka ya pwani.
Yes.
Mto Ruvu, mto Wami hautamzuia.
Yes.
Naona mmekaa kwenye mito ili mzuie, hamtamzuia.
Amevuka.
Namvusha mipaka yote ya pwani.
Malaika yuko hapo.
Namvusha kwa jina la Yesu.
Malaika amemvusha.
Namvusha kwa jina la Yesu.
Malaika amemvusha.
Nyota yake inasafiri naye.
Imekombolewa.
Nafsi yake inasafiri naye.
Imekombolewa naye.
Nyayo zake zinasafiri naye.
Imekombolewa.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Imekombolewa.
Ewe bibi, ewe dada, nimemaliza, nimemaliza.
Imekombolewa. Imekombolewa. Imekombolewa.
Naangusha ngome zenu, naangusha ngome zenu, naangusha ngome zenu. Kuanzia leo hamtamuona tena kwa jina.
Yes.
Kanisa sema amen.
Amen.
Baba, asante kwa kuwa nimerejesha tena maisha yake kuja Dar es Salaam.
Yes.
Ninambariki yeye na uzao wake, hawatoshindwa tena. Watoto wake watamjali mama, watatafutana kama marafiki, wataanza tena kuishi kama marafiki katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Shangilie Bwana kwa makofi ya shangwe.
Chapia Yesu makofi tena kwa utukufu ya Bwana. Shangilia, shangilia.
Ongeza tena kelele za shangwe kwa Bwana. Haleluya, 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 haleluya.
Shangilia, shangilia, shangilia.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Pigia Yesu makofi na kelele za shangwe.
Ningetamani uandae sadaka yako tumtolee Bwana matoleo yetu, na baada ya hapo tutawanyike kurudi nyumbani. Hebu andaa sadaka yako, usihangaike hata hilo. Naomba kiongozi mmoja asimame mbele hapa, atakuwa anapokea sadaka hizo. Chombo achana nacho. Shika sadaka yako, usimame, niombe, niibariki sadaka yako, na Mungu wa mbinguni akakuone.